Wiki iliyopita inawezekana mliona tulifanya msako tu hapa Kaliua, tukapata vijana 12, wengine wametokea Kigoma, hasa eneo la Nguruka, watoto mabinti wadogo wazuri kabisa, warembo, wote wamefaulu. Wengine hapa hapa kwetu, wengine hasa wametokea eneo la Uganza. Vijana wale waliotoka huko Nguruka wameletwa hapa. Kuna mama mmoja yuko hapo katikati, simtaji, yeye na watoto wanalingana na watoto wale wa kwake, wanaenda shule. Yeye asubuhi anawachemshia mayai hawa waliowatoa Nguruka, wanazungusha huko mtaani, anawalipa shilingi 1000. Sasa wale watoto tukawakusanya tukawarudisha. Nashukuru afisa ustawi tukampatia wale vijana awarudishe kwao, aende awakabidhi kwa mkuu wa wilaya na afisa ustawi wa kule, lakini tukawa tumekava mahitaji yao waende shule. Mabinti wale, kwa wale mnaopita mjini, walikuwa kwenye saluni hapo mjini, vibinti vidogo, manake kama hajalipwa hajafanya kitabu yule bwana alienda kufanya huduma pale, yule mtoto halipwi. Kwa nao wote tukawakusanya, tumeomba wale ambao hawajafaulu tumewapeleka VETA vya kule, waliofaulu tumekava mahitaji yao, wanaanza form 1. Sasa hiyo tulikuwa tulifanya kazi kwa upole kabisa, lakini itakayofuata huyo tutakayemkuta mtoto amefaulu anatakiwa awe shule, mahakama itaenda kuamua, kwa sababu watoto hawa ndio hao mnasikia panyarodi, ndio hao mnasikia vibaka mara nyingi, mara kadhaa. Inawezekana nyinyi walimu wanawaheshimu, wakijua hii nyumba ni ya mwalimu hawaji kudokoa, lakini hapa mjini ukizubaa tu utakuta sufuria hamna, nguo hamna, sijui simu hamna, madirisha nyavu zimekata. Sio wengine, ni hawa.